Yaani mtu ambaye yupo kwenye music industry akikaa pale ana uwezo wa kutusemea, si lazima wanaimba kama ulivyomtaja hapo Master J. Master J haimbi, lakini anauelewa kwenye muziki kwa sababu tayari ni producer. Umeona, tayari amefanya kazi na wasanii mbalimbali, kwa hiyo anaelewa, amefanya na uongozi nini hivyo. Yaani mtu ambaye anahusika na mambo ya music akiwa pale kwenye uongozi, vitu lazima vitaenda vizuri, kwa sababu yeye anajua changamoto zetu kama wasanii. Yeye anajua kwamba msanii akifanya hivi atafika sehemu fulani, hichi kitu hichi kikipelekwa hivi kitaenda sawa. Lakini sasa ukimweka tayari mtu pale wa movie, kunakuwa na sintofahamu kidogo.
Okay, so tunaweza kusema Lamod anaunga mkono kina Diamond Platnumz na wengine wengi, kina Mwana FA, watu kibao ambao walikuwa wamekataa kwamba Steve hafai, na yamkini hatuna uhakika, we not sure, kwa sababu ninavyofanya exclusive interview hii na Liz Lamod ndo tu kipindi kifupi ama masaa machache baada ya Baraza la Sanaa Tanzania kuweza kumwambia kwamba astopo, asizungumze kitu chochote. So tuseme maybe tukae tusubiri tuone watamnominate mtu au itakuwaje, lakini Liz Lamod kama yeye amesema kwamba yuko upande wa kina Diamond.
Yeah, tusubiri.
Tell me, unawachukuliaje swala la Wasafi Classic, yani kuanzia Diamond na wasanii wake wote kutokuwa na ule mwitikio, kwa sababu wao walicomplain na watu wakaja na miemko wakacomplain, lakini at the end of the day Baraza la Sanaa likatoa note na likatoa information, taarifa kwa umma kwamba sio hivyo, BASATA hawako hivyo, ilikuwa ni moja mbili tatu, kwamba wao ndio hawaku.
Hakujitokeza.
Yes, hebu zungumza kidogo tuambie,
Yeah, kama jinsi walivyotoa kwenye ile note wakasema ilikuwa kwamba msanii unajipeleka mwenyewe.
na unahisi ni kwa nini hawakujipeleka? Kwa sababu kama Arusha pia nawajua wasanii wengi and I know artists ambao wanafanya vizuri, unaona eh?
Sasa ipo hivyo. Wasanii ni wengi pia. Yeah. Sana.
Hata sio wa kike, wa kike kweli mmejitokeza. I'm speaking about artist wa kiume, lakini sijawaona na najua wangepeleka pale wangekuwa sehemu sasa hivi.
Wa kiume. Yes.
Tell me why.
Kwa hiyo naona hapo kwenye kuambiwa kwamba mjipeleke, mtu anaona like kwa nini kama unanifahamu Lisa ni hip hop artist, kwa nini usiniite?
Ah, mtu anahisi kwa sababu I know Liz Lamod natakuwa nimuite.
Umeelewa?
Okay, sasa hapa kidogo inatupa mkanganyiko.
Unaona?
Watu, I think kitu ambacho watu hawakijui ni kuhusiana na zile tuzo. Kwa mfano tuzo za MTV zile, kuna tuzo nyingi sana, Afrima, sijui nini, unaona eh?
Yes.
Mimi watu ninavyojua, the way I know, kulingana na ninavyofuatilia kwenye mitandao ya kijamii, kulingana na ninavyofuatilia masuala ya entertainment, nachokijua ni kwamba hizo tuzo pia sio tu kama ukimwona Diamond yuko kule ukamwona huyu yuko kule, sio tu eti amejipeleka. I know kwamba wao pia huwa wanajaza, unaona eh? Kama ulivyozungumza wewe kwamba lazima, yani lazima mtu upeleke kitu chako kionekane. Sidhani kama from nowhere watakuona watakuweka, no, lazima pia kuna vitu, kwa sababu kwa mfano tuzo za Grammy ni tuzo kubwa sana ulimwenguni.
Yes. Watakuweka. Yes.
Ukiangalia for example kama kina watu kina Nicki Minaj, kina Megan Thee Stallion, yani wale ni kwamba mtu hajaenda, ndio maana unakuta sometimes kwa mwaka fulani mtu hatokei. Sidhani kama eti hawamuoni, no.
Atokei.
Usiniambie Nicki Minaj hafai kuwa nominated kuliko Cardi B, ni kitu hakiwezekani.
Yeah.
Lakini mimi naamini mtu anaona kwa wakati ule siwezi. Kwa mfano sasa hivi Nicki Minaj kwa sababu ya mambo yake ya uzazi, ya kuwa mama, amerudi sasa.
Siwezi.
Lazima zikija tuzo za Grammy will see her. Kwa nini? Means ina maana kwa wakati huo yuko ready.
Yuko vizuri.
Kwa hiyo ulivyoeleza ni sahihi kwamba watu wanashindwa kuelewa kwamba wana ile
Sasa ni mtu anaona kwamba kwa nini, yani kwa nini nijipeleke? Si unamjua Lisa yupo basi mtafute Lisa mwambie kuna hichi na hichi. Sasa zinakuja siku mambo hayaendi tena hivyo. Kwa hiyo lazima tena sisi tujifunze kubadilika kutokana na wakati jinsi unavyobadilika. Maana mfano mimi ningesema kwamba wanaenda kujiandikisha mimi mwenyewe upcoming. Kwa nini nikijipeleka pale itakuwaje? Ila nilitaka na mimi nijaribu. Na ndio maana nimejaribu, nimefika pale nilipofika.
Kwa hiyo tunasema ni mtu kuchangamkia fursa.
Yeah, kuchangamkia.
Fursa haitakiwi kuchangamkia wewe
In fact unaambiwa fursa haikufuati, wewe unaifuata.
na uichangamkie.
Yaani atakuwa niwe ndo uifuate.
Unatakiwa
Mfano kama mi kwenye industry ya modeling huku, huwezi ukakaa ukasubiri kwamba eti kuna designer atanitafuta. Yaani unatakiwa upambanie.
Yes. Unatakiwa uende umuonyeshe I've did this.
Ndio maana kunakuwa na hizi sijui audition, njoo ufanye audition uonekane. Hata kama unajua kutembea vizuri. Wako wenzako wanajua kutembea, wewe ukapiga tu simu kwa sababu mimi ni fulani basi mniweke. Unaona?
No, lazima ufanye uonekane.
Lazima ufanye kitu ambacho, yani lazima ufuate utaratibu uliowekwa. Yeah.
Okay. Sasa tumeangazia masuala mbalimbali kama tulivyoangalia kuhusiana na yeye kuwa nominated. Niambie shauku sasa ya wanajamii wamekupokeaje? Na unataka kuwa wapi?
Okay.
You want to be more than Nandy? Unataka kuwa zaidi ya Nandy? Yani nataka nijue unataka uwe sehemu gani?
Okay. Kwanza
Kwa sababu this is the beginning. Kama umeonekana hivi, you have to try, hamna kukata tamaa kwa sababu wapo wengi na wasanii ni kibao, ni wengi.
yes.
Na mziki sasa hivi inasaidia watu wengi sana, watu wanaishi, wana survive, wanasaidia familia zao kwa sababu ya music.
Wengi na vitu. Yes.
Tunaona kwa kina Diamond, tunaona kwa kina Nandy, tunaona kwa wasanii kibao, kina Maua Sama, kina wasanii wengi wanaojaribu. Then nataka uzungumze jambo.
Kwanza kama jinsi nilivyosema, mimi kuwa nominated kwenye category ile pale ya Best Female Hip Hop Musician, kwangu mimi yani ilinipa yani ile hamasa ya kufanya vizuri zaidi kwa mwaka huu hapa.
Yes.
Yaani ni sawa nilikuwa na dream za kufanya vitu vikubwa hata miaka ambayo imepita, though kuna vitu vinakuwa vinanistakisha. Lakini huu mwaka nimeona kama nimeweza kuwekwa hapa hivi, kwa sababu kama kuna mtu alisoma ile note ambayo BASATA walituma ya kwanza na ya pili, kwamba walikaa tayari watu sijui 150 na zaidi walikaa wakapitisha vile vitu.
Yes. Yes.
Kwa kama wale tayari wamekuamini wakakuweka pale,
Na walikuwa wako wengine wengi.
ambao wale ni watu sijui bodi ya mziki, sijui walimu wa mziki nini, yani hivyo vitu, wakapendekeza ile nyimbo ikae pale, Lisa kae hapa. Kwa hiyo mimi ni wajibu wangu sasa hivi kufanya vizuri zaidi ya vile hata nilivyokuwa nawaza, ili pia nisiwaangushe wale ambao wameniamini, lakini pia nisiwaangushe watu ambao sasa hivi wanapambana kunipigia kura. Maana watu wanapambana, in fact hata simu sasa hivi inakuwa busy sana. Yaani ni ile mtu anapiga kura na kutumia. Yaani umeona? Kwa hiyo mimi ninapata mwenyewe ni ule mwamko sasa wa kusema I have to do the best kuliko hata vile jinsi nilikuwa nawaza. Yeah.
Okay, niambie what's your next project? Tuitarajie lini na itakuwa inahusiana na nini? Lakini bado swali langu na kudai, nimekuuliza do you want to be more than Nandy au unataka kuwa kama Nandy tu basi pale ufike?
Okay.
Yes.
Okay, kwanza nijibu hapo hivyo, kuwa kama Nandy ama zaidi. Kwanza why Nandy?
Sijajua unampenda yupi. Mimi I just is an example, utasema tu maybe Vanessa, maybe labda Rosary, labda fulani, so it's your choice.
Okay, mimi hapa kwa binafsi yangu sipendi kujicompare nitakuwa kama fulani.
Okay.
Ila pia yes.
Lakini kuna lazima yako mafanikio ya kuinspire, I know.
Ila pia yes, Nandy ni moja kati ya wanawake ambao mimi wanani inspire. Kwa sababu ni mtu ambaye namuona namna anaanza vile mziki mpaka hapa hivi alipo, for sure, yani ni mtu ambaye nampa pia heshima. Lakini pia yuko Rosary umemtaja, na tena ndo niko kwenye industry ya mambo ya hip hop hivi. Pia yeye ni mtu ambaye anani inspire. Umeona? Kwa hiyo siwezi nikasema nataka kuwa kama wao. Nataka kuwa Lisa.
Unique, yes, you want to believe.
Yes, mimi nataka kuwa Lisa, lakini Lisa ambaye naye atatajwa kama anavyotajwa Nandy, kama anavyotajwa Rosary na zaidi.
Yes. Okay.
Yes.
Kwamba unataka kuwa zaidi. Okay, thank you. Next project yako?
My next project, kwanza this time nimebadilika kidogo kwa sababu mbali na kuchana, mbali na hip hop, Mungu amenipa kipaji pia cha kuimba. Umeona? Kwa hiyo I tried pale pia. Kwa hiyo project ambayo itafuata nimebadilika kidogo, niliswitch nikaimba.
Okay.
Yes.
Lakini still tutapata tu vyote.
Yaani vyote vitapatikana, na hapo ndo pale unamuonyesha mtu kwamba niko unique, kwamba sijabase sana huku.
Yes, you can sing.
Kama ukimwangalia Nicki Minaj, maana ni mtu pia ambaye anani-inspire. Ukimwangalia Nicki Minaj anaimba, anachana.
Okay.
Umeona?
Kwa unajaribu vyote.
Yes.
Okay, sasa kuna skendo kibao kuna kuhusiana na watu wanazungumza sasa hivi. Kwanza Diamond Platnumz ana extended playlist. Sijui kama unaifuatilia. Unaifuatilia eh? Kidogo, unafuatilia sana, unamfuatilia sana Diamond ama unamfuatilia kidogo? Maana ni moja kati ya msanii ambaye ana inspire vijana wengi sana kuanzia alivyoanza. Sasa ameachia video yake moja hivi ya Fine. And before hapo kuna watu wanazungumza sana kuhusiana na extended playlist yake, the way ameifanyia promo, the way yani wanavyoifanyia promo mpaka sasa hivi, kwa sababu kama jana tu kafanya party tu ya first of all video, yani premiere party, unaona kwamba ndo anaanza kuziachia sasa nini video.
Hizo nani video.
Alivyoianza hiyo first of all hiyo extended playlist, alianza pia kuifanyia promo. Kwa means kwamba kila anachofanya hatua zake kubwa ni promo. Unazungumziaje?
Na ni kitu pia ambacho amesema kwamba alivyofanya ile siku ile ilikuwa ni EP. Amesema kwamba sijaishia hapa. Yaani ndo tumeanza, yaani ndo mwendo ndo, yaani ndo anaendeleza hivyo.
Tunaendelea.
Kwa hiyo mimi naona si vibaya kwa sababu kila mtu ana dream zake. Unaona? Na kila mtu ana maono ya kitu anachokifanya. Kama ameona vile ndo itampa, unajua ukifanya kutoa EP ama album kuna kitu unataka kirudi, kuna kitu unataka kifike sehemu fulani. Sasa naona yeye ameona akifanya hivyo ndio itaenda kwa ukubwa. So hayo ni maono yake.
Okay, then how about Harmonize? Kwa sababu Harmonize ni moja kati ya msanii ambaye yeye akiwa anaachia, kama amesema anaachia kazi yake project, hatumiagi nguvu kubwa ya promo. Huo unaonaje?
Okay, like I said kwamba hapo ni kila mtu anakuwa ana maono yake binafsi ya ndani. Umeona? Harmonize pia na yeye nimewahi kumsikia kwamba kama sio yeye ni msemaji alikuwa anamsemea kwamba yeye akiachilia kazi anajua kwamba watu wanamkubali. Kwa hiyo akiachilia hahitaji kutumia nguvu kubwa na aseme sijui nifanye kiki ama nifanye hichi ama sijui, yaani ameacha kazi yake, ameacha jamani, siku fulani tunaacha kazi hii hapa.
Okay.
Umeona?
Ana tabia ya kubadilika. Hiyo ni normal tu kwa sababu vitu huwa vinatokea. Sasa nataka hapo hapo tubaki hapo hapo kwenye masuala ya promo. Do you think, Lisa, kwamba ukiwa unafanya kitu ukakifanyia promo ukatumia nguvu kubwa ya kukipush kile kitu kinakuletea mafanikio makubwa, au ukiache kiende chenyewe ndo kinakuletea mafanikio?
Mi nawaza kwamba ukifanya promo inaenda, kwa sababu hata ukiangalia kwa wasanii ambao wametuzidi huko nje, wao pia vitu wanavyokuwa wanafanya lazima wanaweka nguvu. Yaani huwezi ukasema tu nimeanzisha labda biashara hapa ya pipi.